Mambo vipi mtazamaji wa The Walking Bridge, natumai ubuheri wa afya kabisa na kukaribisha tena katika Zogo na haujui leo niko na mgeni gani, lakini nataka nianze kwa kukutambulisha mada ambayo nitakuwa nayo siku hii ya leo. Mwaka 2024 ni mwaka wa uchaguzi nchini Tanzania. Kumekuwa na hamasa mbalimbali juu ya wananchi kushiriki katika siasa, lakini wananchi hawa miongoni mwao ni nguvu kazi ya taifa, yaani vijana. Nchi ya Tanzania ina vijana zaidi ya milioni 21. Hamasa iliyopo ni kuwa vijana washiriki katika kugombea nafasi mbalimbali. Majimbo ya uchaguzi yanafika takriban 264 na huku majimbo 50 yakitokea kule Zanzibar. Sasa vijana hawa ambao tunawahamasisha washiriki katika siasa, washiriki katika uchaguzi, tukiwaambia washiriki katika kugombea nafasi mbalimbali, hawawezi kutosheleza nafasi hizi zote. Kwa kukumbusha tu ni kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa hauhusishi uchaguzi wa wabunge, hauhusishi uchaguzi wa majimbo, unahusisha uchaguzi wa vijiji na mitaa, lakini pia vitongoji. Na katika uchaguzi huu tunatarajia kuchagua viongozi wa aina tatu: mwenyekiti, katibu na wajumbe, ili waweze kusaidia kuendesha gurudumu la uongozi wa serikali za mitaa, yaani vijiji, ambako ndiko huko kuna ushiriki wa moja kwa moja wa wananchi katika serikali yao, lakini pia kuwasilisha matatizo yao. Na mada yetu leo katika Zogo na ni ushiriki wa vijana katika uchaguzi na siasa. Zogo na niko na ndugu yangu Kelvin Mwakatobe. Huyo ni CEO wa Meiven, ni mfanyabiashara na mjasiriamali wa mazao lakini bidhaa za chakula na bidhaa mbalimbali.
Yeah.
Ni mtu ambaye anafanya shughuli mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam katika kujipatia kipato. Yeye kama kijana hajabweteka. Bwana Meiven, karibu sana.
Aisee, asante sana.
Naam, shukrani sana.
Nimefurahi kufanya kipindi nawe tena.
Mara ya kwanza tulikutana ikiwa Fahamu Zaidi Channel tukizungumzia mazingira, lakini leo nimekuwa interested sana kuzungumza na wewe kwa kuhusu uchaguzi, kutokana na kwamba Bwana Meiven ni mmoja wa watu ambao wako mbele sana katika kuchampioni masuala ya kijamii.
Yeah.
And shukuru sana hata nilipokuambia kwamba Meiven, hebu tujadili hili swala, tuongee na watu ili jambo likoje. Vijana tuko milioni 21, yani kuanzia miaka 15 mpaka 35. Upande wa watu ambao wengi wana uwezo wa kupiga kura kwa maana ya vijana.
Sawa kabisa.
Watu wanasema vijana washiriki tu katika kugombea, nafasi zilizopo haziwatoshelezi hawa vijana milioni 21.
Sahihi.
Unaweza kulizungumziaje swala hili?
Kwanza kabisa siasa ni nyenzo ya kimaendeleo, nyenzo kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi vijana kama tunataka maendeleo, kwa sababu vijana wengi ndio wenye nia, wenye uchu, wenye njaa na maendeleo. Kama tunataka maendeleo lazima tuelewe siasa. Kwa hiyo namna ambayo naamini vijana kushiriki kwenye siasa sio kushiriki lazima kugombea, ni kushiriki katika mchakato mzima wa uchaguzi, mchakato wa uteuzi, michakato mizima ambayo inapelekea kuwa na viongozi. Tumekuwa tuna viongozi haba sana katika nyenzo ya siasa, japo kuna muda unaona kabisa serikali inajaribu. Tumeona toka uongozi wa uliopita 2015 marehemu hayati Magufuli awamu ya tano na hata awamu ya sita, kuna wakuu wa wilaya mbalimbali ambao ni vijana.
Ndio. Ndio.
Inaonyesha kabisa serikali wanatuvuta kwamba okay, tukiweka wakuu wa wilaya ambao, I mean, wakuu wa wilaya ambao ni vijana, kwa mfano kina Jokate Mwegelo, kuna namna tu watavuta vijana wengine, lakini bado vijana hatujaamka.
Ndio.
Vijana tunaamini na sisi ili tushiriki siasa, yaani utakuta ambao wanashiriki siasa ni wale ambao na wenyewe wana nia kuwa kwenye zile nafasi. Lakini jambo kubwa ni kwamba tunataka vijana tuwe sehemu ya ile michakato, mijadala yote inayohusiana na viongozi, mijadala inayohusiana na sera.
Ndio.
Kwenye siasa nimesema ndo nguzo inayofanya maamuzi ya maendeleo yote.
Yes.
Ina maana siasa ndio inayotunga sera, siasa ndio inayotunga sheria za nchi, siasa ndio inayotupa mwongozo wa nini kifanyike, nini kifanyike, kisifanyike. Sasa kama kijana una mawazo, siasa ni mlango mzuri wa kupeleka mawazo yako na kushirikishwa. Namaanisha nini? Viongozi wa siasa wamejaribu kuwa na mijadala mbalimbali, midahalo mingi wanaianzisha, lakini ushiriki wa vijana katika ile midahalo kama audience, kama wasikilizaji, watu wa maoni umekuwa ni mdogo.
Yeah.
Mwisho wa siku ukija kwenye jamii halisi, vijana ndio ambao kila siku wanatoa lawama. Na ni kweli, mimi mwenyewe ni kijana, kuna namna vijana ndio Kwa mfano nilikujaga na hoja moja kwamba saizi ndiyo ajira serikalini, sio kwamba haitoi, lakini vijana tumekuwa wengi kuliko ajira, wasomi.
Yeah. Yeah.
Kwa nini serikali isije na mfumo kupitia sekta za kodi like TRA na manispaa watoe grace period kwa vijana, kwamba endapo kijana atataka aanzishe biashara kuwe kuna grace period ya almost hata kama ni 5 years asiguswe kwenye kodi. Lakini yale maoni namwambia nani?
Yeah.
Kwa hiyo hichi nilichokiongea mimi ni changamoto ambayo vijana wengine wanazo za aina yao, lakini hatushiriki kwenye siasa. Kwa hiyo wale watu wa maamuzi hawajui changamoto zetu.
Ndio.
Yeah.
Sasa leo tunazungumzia kuhusu uchaguzi. Nilikuwa na ningependa niweze kufahamu kwamba unalitazamaje hili swala, kama nilivyosema, vijana ni wengi kuliko maeneo ya vijana kusimama katika nafasi za kiutawala.
Okay, sawa, asante. Mwaka 2022 uchaguzi wa UVCCM matawi ulikuwa ni wa kitofauti sana. Ulikuwa wa kitofauti kwa sababu tuliona kuna mwamko wa vijana katika uchaguzi ule pale. Kwangu mimi ilikuwa ni ishara kubwa kwamba chama tawala, pia nikaona kwenye vyama pinzani vya na wenyewe pia kuna namna vijana wanawabeba. Pointi yangu kubwa nataka kusema ni nini? Vijana, mwamko unazidi kuongezeka katika ushiriki, sawa? Na katika uchaguzi vijana tunahitajika kabla ya kuwajua wagombea. Namaanisha kuwagombea, kuna vijana ambao wanatamani waoneshe nia, lakini vijana wote tumesema kwa Tanzania vijana, sera yetu ya sensa mwaka 2022 inamtambua kijana kuanzia miaka 15 hadi 35.
Ndio. 35.
Sasa hilo kundi zima ambalo ni zaidi ya watu milioni 21 lionekane kuwa kipaumbele katika uchaguzi wa nini ambao tunauendea mwaka huu 2024 ambao ni uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Yeah.
Na kwa namna nyingine unawezaje kusema kwamba vijana tunaonekana tumebebwa hususan katika kupata nafasi hizi za kiuchaguzi, kiuongozi? Kwa nini vijana hawawezi kusimama tu ikaonekana kwamba vijana na wao nafasi yao ipo visibly legal, na wakati wote ule wanapohitaji wanaweza kuzifikia hizo nafasi, sio tu kwa kutegemea kupata nafasi hizo kutoka kwa wakuu?
Kwanza kabisa swali lako ni zuri, lakini pia limenikumbusha mambo mengi sana.
Ndio.
Nitumie lugha nyepesi, vijana ndio watu ambao hawana CV.
Yeah.
Namaanisha hawajafanya vitu vingi ambavyo vinaweza vikatuhakikishia kwamba wanaweza.
Yeah.
Sawa. Vijana tunawasema ni hao ambao wako vyuo vikuu, wengine wametoka. Vijana tunawasema ni hao ambao wengine masomo yao yalikatishwa, lakini wale wengine wamemaliza, wako mtaani, wanafanya shughuli mbalimbali.
Yeah.
Hata waliopo kwenye maofisi bado wapo nafasi za chini kwa sababu ya nini? Kutokuwa na CV kubwa. Kwa hiyo serikali inachokifanya na vyama vingine vya siasa, tunaposema kuwabeba ni kuwavuta, kuwafundisha, kuwaonesha kwamba yes they can.
Yeah. Kuwa mentor.
Yeah, kwa sababu tuna wazee, tuna watu wazima. Huyo mtu ukienda ofisini kwake, yeye ni meneja.
Yeah.
Sawa? Maanake ni kiongozi pale ofisini. Ana manager wengi utakuta pale ni vijana, yeye ndo manager.
Yeah.
Yule mtu ukienda mtaani kwake, yanaweza kawa ni mjumbe wa nyumba kumi. Sawa? Ukienda hata kwenye familia ndo viongozi, ndo kina baba. Lakini kwa vijana hata kwenye familia bado ni watu wenye nyenzo ndogo. Kwa hiyo tu ni namna ambayo serikali imegundua kwamba hili kundi ni kubwa, lakini linatoka kwenye jamii ambazo zimefifisha ile nguvu, nidhamu yao ya kujiamini.
Ndio.
Nitakupa mfano mzuri. Mwaka 2022 nilikuwa katika harakati za kukemea mawazo hafifu ya wazazi wetu. Tunatoka kwenye familia ambazo wazazi wanaamini siasa ni mchezo mchafu. Nadhani kauli sio ngeni kwako.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wengi wanakuwa kwenye familia hizo, wazazi wanaamini siasa ni mchezo mchafu. Kwa hiyo unakuja kukutana na yule kijana ametoka nyumbani amekuja chuoni. Yule kijana umwambie kitu kuhusu kushiriki vikao, kushiriki siasa, anaamini siasa ni mfumo ambao watu inabidi wale wale waendelee kuchaguliwa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa, kwa kitu kama hicho, serikali, mashirika binafsi na watu mbalimbali wanatafuta namna ya kuwanyanyua wale vijana, kuonesha kwamba na nyie mnaweza, na ndio namna ambayo tunasema vijana lazima wabebwe.
Ndio.
Yeah.
Labda Meiven, nisaidie kutofautisha nafasi za kiuchaguzi za serikali ya mtaa na nafasi za kiuchaguzi za serikali kuu, kuanzia labda kwenye nafasi za uchaguzi wa nafasi ya ubunge na urais na udiwani na serikali hii na serikali za mtaa, yani kwa maana ya vijiji, mitaa na vitongoji.
Okay, sawa.
Kwa katiba yetu sisi na uongozi tulivyo, mfumo wetu wa uongozi Tanzania, serikali yetu imegawanyika katika sehemu kuu mbili.
Ndio.
Tuna serikali kuu na serikali za chini, I mean ndo ziko chini ya TAMISEMI.
Ndio.
Hii nitumie lugha kidogo ya kisomi, local government, ambayo ndo uongozi wa chini.
Yeah. Yes.
Uongozi wote huu kuanzia mwanzo hadi ule uongozi mkuu wa uchaguzi mkuu ni namna tu ya majukumu katika kufikisha kila jamii. Namaanisha ukisema kitongoji, maanake tunategemea mwenyekiti ndio atakoko ana uwezo wa kufikika katika kile kitongoji na kujua changamoto za kitongoji.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe mfumo tulioweka sisi sio mfumo uliogawanyisha, bali ni mfumo ambao unasaidia kwamba kwa kila namna kuanzia kitongoji, kijiji, mtaa, diwani, I mean kata, wilaya, mpaka mkoa, mpaka serikali kuu, kila changamoto ifikike.
Ndio. Vipi kuhusu uwezeshaji na privilege kati ya serikali za mitaa na serikali kuu?
Sawa sawa. Kwanza kabisa nchi yetu inatumia mfumo mmoja wa uongozi unaitwa hybrid approach. Hybrid approach inamaanisha nini? Tunatumia top down kwamba kuna maamuzi yanatoka juu kuja chini, lakini kuna some circumstance tunalazimika maamuzi tutumie bottom up. Kuna maamuzi yatoke chini kwenda juu. Sasa ulimwengu wetu na uongozi ulivyo, wale watu wa juu ukija kuangalia ndio ambao wanapata sifa za utendaji kuanzia chini. Kwa hiyo kwa macho ya mwili, kwa macho ya kutokujua, serikali kuu ndio inaonekana inapendelewa, lakini sio inapendelewa. Ukweli ni kwamba yenyewe ndio iko overall ya majukumu hadi ya serikali za kata. Namaanisha budgeting zote, mifumo, sera, kila kitu ambacho kinaendelea kwenye uongozi wa kata, vijiji, serikali kuu lazima iwe na taarifa, lazima ifanye kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna serikali za vijiji zinawezeshwa, lakini zile namna vijana wazioni, kwa sababu wakiangalia ile weakness wanaona serikali kuu ndio inafanyaje, imebebwa, lakini kiuhalisia serikali kuu ni matokeo ya serikali zote huku chini.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Unajua Meiven, nafasi ya uongozi ni kujitoa kwa ajili ya watu, na utakuta unajitoa, unaacha shughuli zako kwa ajili ya kufanya shughuli za watu.
Sawa kabisa.
Lakini je, wewe maisha yako yanakwenda vipi? Ukiangalia nafasi zingine za kiuchaguzi kama rais, mbunge na diwani, watu hawa katika utendaji wao wana zile compensation au unaweza kusema allowance, posho, mishahara.
Yeah.
Lakini watendaji hawa wa serikali za mitaa, wenye viti, wajumbe na makatibu hawana hizo posho au allowance au mishahara. Labda tu wale ambao wanateuliwa na watendaji wa serikali, mfano mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kitongoji, hao ndo walau na wao wanakuwa na hii mishahara.
Sawa sawa.
Ushiriki wa vijana katika hii serikali za mitaa uko chini, yawezekana labda ni kwa sababu nafasi hizi hazipewi kipaumbele katika uwezeshwaji, ukizingatia gharama za maisha na michakato ya kila siku ya kuwaongoza watu.
Okay, ni kweli na najaribu kulibeba katika pande zote mbili, kuangalia mfumo ambao umeruhusu hivyo na kuangalia vijana wenyewe ambao, I mean watu ambao wako huko.
Yeah.
Ukiwa na majukumu ya mtaa, kwa lugha rahisi tu, una uwezo ukawa na duka lako, unaweza ukafanya vitu beyond majukumu yako.
Yeah.
Na waona wenyekiti zangu, nimekaa sana Baruti, mwenyekiti wangu mzee Kilungule, kuna mzee Kilongo wako pale, wanafanya majukumu ya serikali na wametoa timetable kwamba saa 1 hadi saa 4 tutakuwepo, lakini wanafanya vitu beyond. Namaanisha nini? Jinsi ya kutatua changamoto katika kata, I mean katika mtaa, vitongoji ni rahisi sana, lakini ukishakuwa diwani, I say kata ni kubwa.
Yeah.
Ukisema kata ya Ubungo, kuna namna diwani tunategemea wewe, inabidi utoe muda wako wote. Ukija kwa mbunge, manake unaenda mbali. Ukienda kwa rais, rais ndo halali.
Yeah.
Kwa hiyo niseme tu kwa vijana na wengine ambao wanahoja kama hizi,
Yeah.
kwanza inabidi tujue siasa kwamba ni kitu ambacho kinaenda kuchochea maendeleo katika nyanja zote. Unaweza ukafungua duka lako, unaweza ukawa ni mfanyabiashara, lakini pia ukawa kwenye nafasi za kitongoji. Nimetolea mfano mmoja, nimesema 2022 UVCCM walifanya uchaguzi, kuna wenyekiti wa matawi, kuna makatibu wa matawi, ni vijana kabisa, lakini wanafanya kazi zingine.
Wilaya, mikoa. Yeah.
Kwa hiyo iwe nyenzo, na sio kwamba wanafanya kazi kwa sababu gani? Ni kwa sababu muda wao unawaruhusu. Lakini nenda kwa katibu mwenezi wa chama, uwezo ukakuta anaweza kafanya jambo lingine. Kwa sababu gani? Muda. Ukishakuwa katibu mwenezi wa chama, ukishakuwa kwenye nafasi za juu, mwenyekiti wa chama, kuna namna mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo hata kwenye uongozi wa serikali za mitaa, mheshimiwa, iko hivyo hivyo kwamba huu uongozi wa serikali za mitaa hata majukumu yao pia ni madogo, inakava mtaa tu Kwa hata wanalipwa, kuna najua kuna kwenye vikao kuna zile some incentives wanaita posho, ruzuku I mean, kwenye vikao wanapata, lakini sio yale malipo ya moja kwa moja no.
Ndio. Ndio. Yeah.
Though pia hata hii kwa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa na timu nzima, mnaweza mkaliangalia, sio unajua ni shughuli pia, unaweza ukaangalia kuna namna tu ya ikawepo ya. Ni wazo zuri pia kwamba kama tunaweza tukatumia malipo yakawa kama ndo njia ya ku encourage watu wagombee, watu washiriki, ni vizuri pia, ni wazo jema yeah.
Ikawe. Yeah. Yeah. Maybe inawezekana kama tunaweza tukamlipa rais, tunaweza tukamlipa mbunge ambaye pia anachaguliwa. Kwa nini tusimlipe mwenyekiti wa kitongoji ambaye pia anachaguliwa? Kwa sababu in fact serikali ya mtaa ndiyo serikali ambayo iko moja kwa moja na wananchi. Kwa nini mtu ambaye anasimamia serikali muhimu kama hii asiwezeshwe?
Sawa sawa. Okay. Ni jambo jema na naunga mkono kama tutaangalia namna ya kuwawezesha na wakawa sehemu ya malipo ambayo yanatoka kabisa TAMISEMI, ni jambo jema kwa sababu serikali inatambua kama tunavyoweza kuweka bajeti ya uchaguzi, tukaweka hata ile monthly salary au vifuta jasho.
Yeah. Ndio.
Yes, ni vizuri, naunga mkono hiyo hoja na naamini kuna namna tu TAMISEMI watapata nafasi ya kutusikia na kujua, wanaweza kafikiria, yes, ikawa ni vizuri zaidi, kwa sababu sera zipo, lakini zipo ili zifanyiwe mabadiliko.
Naam.
Tunafanya some amendment katika vitu, tunaboresha yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mtazamaji wa The Walking Bridge, asante kwa kuendelea kuwa nami. Nilitaka tuzungumze haya yote haya ili tuweze kukupa picha halisi kuhusu serikali za mitaa na uhusiano uliopo kati ya serikali za mitaa na serikali kuu, lakini pia tujue mambo mengine ambayo yapo na mitazamo tofauti tofauti ambayo ipo katika serikali za mitaa. Naam, kama nilivyosema, tumezungumza mengi sasa. Nataka twende zaidi na ndugu yangu Kelvin Mwakatobe kupata picha halisi ya ushiriki wa vijana katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwakatobe, wewe una utazamaje uchaguzi wa serikali za mitaa kabla ya kumwambia mtu kitu chochote kile?
Okay. Uchaguzi wa serikali za mitaa, sheria yetu ambayo imehalalisha imeanza mwaka 1982 kuhalalisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa upo na mfumo wake ni upi.
Ndio. Sawa. Ndio.
Lakini kutoka mwaka huu mpaka saa hizi, inamaanisha mpaka uchaguzi wa mwisho wa mwaka 2019, kumekuwa kuna sintofahamu nyingi ambazo zimefanya kudumaza uchaguzi.
Ndio.
Kuna namna huo uchaguzi haupewi nguvu kama unapokuwa uchaguzi wa serikali kuu.
Ndio.
Kwa hiyo ni uchaguzi ambao naona kabisa una changamoto katika uhamasishaji, uchaguzi ambao bado hamasa ya watu kugombea bado iko chini.
Ndio.
Yeah.
Umezungumzia hamasa ya watu kugombea. Unafikiri kwamba ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa ni katika kugombea tu hususan kwa vijana?
Hapana, lakini nikupe mfano hai labda.
Ndio.
Majukumu ya viongozi ambao wanachaguliwa kwenye hizo nyanja ni chache sana na mara nyingi haziwaathiri vijana.
Ndio.
Na maanisha okay, katika vijana kuna makundi mawili, kuna wale vijana ambao ndio upcoming na kuna wale ambao ni seniors.
Ndio.
Seniors wanaweza wakawa affected kwa sababu ukifungua frame yako TRA wanakutaka ufike serikali za mitaa wakupe utambulisho. Kwa hiyo kuna namna wale wanaweza wakawa wanaona, lakini pia hakuna namna serikali ya mitaa yenyewe inaonyesha umuhimu wake kwa vijana. Sio, tunaelewana?
Ndio.
Mimi ukiniambia nataka nikachukue TIN number TRA au niende manispaa nikachukue leseni ya biashara, pale ndo naona umuhimu wa nani? Wa serikali za mitaa.
Na serikali ya mtaa.
Kwa hiyo hata vijana wote tunaamini basi kumbe majukumu yao ni hayo, na tofauti na hayo mara nyingi sana ni kesi, sijui kuna kesi mwenye nyumba. Vijana wengi wamepanga, tunajua kwa mfano Dar es Salaam vijana wengi sana wanakaa nyumba za kupanga. Kwa hiyo kuna namna nyumba ya kupanga, kuna changamoto, kuna nini, ndio serikali za mitaa zinaonekana hapo. Kwa hiyo mwamko pia unasababishwa hata na serikali za mitaa zilizopo.
Yeah. Ndio.
Hakuna namna wanafanya. Unajua mtu akimwona leo mkuu wa mkoa, akimwona mbunge, mbunge atafanya kikao, mbunge atafanya hoja. Ukimwona leo mkuu wa mkoa, ukimwona Jokate, Jokate atafanya environmental run-ups.
Jokate atafanya zile workshop za biashara, Jokate ataalikwa huku na huku. Sasa vile vitu wanavyovifanya serikali kuu, serikali za mitaa havifanyiki.
Ndio.
Kwa hiyo hamasa yenyewe inatokana na serikali ya mitaa yenyewe.
Ndio, ndio.
Kuna namna wamespecify majukumu kwamba sisi tutakaa ofisini, sisi tutapita sokoni kuchukua zile nini kodi, amini ushuru. Yaani majukumu yao wameyafanya yawe madogo, ndio maana hamasa imekuwa ndogo.
Kelvin, umezungumzia kuhusu watu kujua tu kwamba akiwa na matatizo ya nyumba za kupanga ndo ataenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Nimekuja kugundua kwamba hakuna baba mwenye nyumba ambaye hajamshika vizuri mwenyekiti wa serikali za mtaa. Yaani yule anakuwa wake yule, kiasi kwamba ukipeleka tu kesi pale unakuta mashambulizi yanakuwa yako tu upande wako kuliko ya mwenye nyumba.
Yeah. Kweli kweli. Mpaka saizi nimepanga hata hivyo. Namshukuru Mungu, baba mwenye nyumba yangu mimi yuko vizuri, na sijui tu labda niseme kuna nguvu ya dini na namna gani, lakini yuko vizuri. Lakini nimepitia changamoto, najua.
Sawa sawa.
Mwenye nyumba ni mtu ambaye nyumba yake iko pale. Kwa hiyo lazima anajua na uongozi wa pale.
Ndio.
Anajua kabisa akiwa na mahusiano mazuri na serikali za mitaa kuna namna atabebeka. Kuna namna kesi kama hizi, wapangaji wana kesi kila siku, kwake zitakuwa ni nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo bado hoja ni ile ile, room ya vijana na serikali za mitaa kukutana ni ndogo.
Ndio.
Yaani kukutana for positive things ni ndogo.
Ndio.
Mimi ninapochukua leseni au ninapoenda cha TIN number, ile ni compliance, sio kama nimependa, ni sheria inanitaka mimi niwe na leseni ya biashara, niwe na TIN number inayonionyesha kama mimi nalipa kodi.
Yeah.
Kwa hiyo na comply. Sasa nikienda pale unaambiwa acha 5,000, alafu ubaya mwingine ndio huo.
Unataka NIDA, unataka nini, lazima uende.
Nikienda pale naambiwa acha 5,000. Kwa hiyo tukija mtaani vijana tunasema bwana, serikali za mitaa 5,000. You see?
Yeah.
Kwa hiyo tumeona ni sehemu fulani watu wamekaa kwa ajili ya sisi kupeleka 5,000 ili tupate huduma sahihi.
How tunaweza kuiwiden hii status ambayo ipo kwa sasa?
Ah, sawa. Dunia sasa hizi imekuwa nyepesi sana. Imekuwa nyepesi kwa sababu gani? Ina mitandao ambayo inaruhusu hamasa. Sawa? Serikali za mitaa zilizopo au ambazo zitakuja, kuanzia kwenye sera, kuanzia kwenye jinsi, kwa sababu kuna siku 7 kabla ya uchaguzi ambazo viongozi wagombea wanaruhusiwa kufanya sera, kupiga kuomba kula.
Ndio. Ndio.
Zile sera ziboreshwe, ziboreshwe tu, sio kuongea. Unajua vijana usitusaidie tu kwenye kutuita kwenye vikao, sawa?
Ndio.
Na tumeshagundua vijana ni wagumu kuja kwenye vikao kwa sababu wanajiona hawana muda.
Ndio.
Tuwe wabunifu, tuje na ubunifu, sawa? Tuoneshe kwamba serikali ya mitaa inaweza ikamsaidia kijana kucomply kwenye biashara. Serikali za mitaa zitengeneze zile bylaws ambazo wakija manispaa, wakija TRA, kabla ya kufanya vurugu kwa wafanyabiashara waanzie serikali za mitaa, sawa?
Waanzie kwao.
Kwa kuna namna, yani hata mimi kijana nikiona TRA watakuja, manispaa watakuja, lakini pia taarifa zangu zikiwa kule, kuna namna nabebeka.
Yeah.
Sisemi kwamba tusilipe kodi, nasema kwamba kwa kuna mfumo ambao unaona kabisa kwamba wale ni kama wazazi wanatulinda. Vijana wote pale ndio patakuwa nyumbani, pale ndio patakuwa nyumbani.
Ndio.
Yeah. Kwa sababu nimeona saa hizi kuna vikao tayari vimeanza vya nini. Juzi hapa Jumamosi Msewe shule ya msingi palikuwa pana kikao, mwenyekiti anafanya vikao. Hatukuviona hivyo vikao before, nimekaa hapa.
Yeah.
Vinakuja mwisho hizi ni mwaka wa uchaguzi.
Ni kwa sababu muda umefika.
Kwa hiyo kuna namna tu serikali inabidi ichachuke, yani iwe active. Miaka 5 yote tukuone, eh? Changamoto ni ndogo za vijana, eh? Njoo tatue, vijana wana changamoto ndogo, yeah. Hivyo.
Hivyo ndio unavyoona.
Yeah.
Okay. So mbali na hiyo hapo, nitaka kusemaje mwana Mwakatobe? Unajua umenitoa kwenye reli baada ya kuzungumzia kwamba viongozi hawa wa serikali za mitaa wanakuwa hawaonekani katika vikao mpaka uchaguzi unapokaribia, eh? Nitaka kusema kwamba kutokana na umuhimu wa hizi serikali za mitaa kwa vijana na delays ambazo zimekuwepo, utakuta wakati mwingine mtu anakuja kuchukuliwa tu bila hata serikali yake ya mtaa kuhusishwa. Ni kwa sababu labda watu wanaokuwa wamechukua zile nafasi hawako na ile nini niseme, hawashikamani zaidi na wananchi, kutokana na kwamba hata katika kuchaguliwa kwao kulikuwa mashaka mashaka. Tuchukulie uchaguzi wa mwaka 2019 namna ambavyo ulikuwa.
Sawa kabisa.
Ni uchaguzi ambao tunaweza tukasema watu wengi walipitwa bila kuchaguliwa, yaani lilipita tu likapita, kwa sababu vyama vingi vikubwa vya siasa vilisusia kushiriki katika uchaguzi ule.
Yeah.
Hali kama hii ya kupata viongozi ambao wananchi hawawatambui, hauoni ndio sababu ambayo inapelekea wananchi kutoshikamana nao mpaka hao viongozi wanachukulia tu kwamba ni wananchi ni sehemu tu ya kunipa kura, kisha maisha mengine yanaendelea?
Okay, nashukuru na naomba nianze kuongea na TAMISEMI. Nadhani TAMISEMI wajaribu kurudi kwenye sera, waangalie jinsi ya kufanya mabadiliko juu ya tume na mfumo mzima unaotumika kwenye kupitisha wagombea. Kwenye uchaguzi mkuu mgombea anapitishwa na chama chake, chama chake kijiridhisha, kikimchagua awakilishe chama kwenye jimbo fulani anafanya hivyo.
Ndio. Hata serikali za mitaa halikadhalika, wale wote wanaoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa wanawasilisha vyama vyao, kwa sababu nataka tuje tulizungumzia hilo pia.
Serikali za mitaa yes, yeah.
Kuna wengine hawataki kuwa na vyama kabisa na wangependa kuwa viongozi.
Okay, sawa.
Sasa tuanze kwanza kwa hawa ambao wana vyama vyao, kwa hiyo wanachukua nafasi kutoka kwenye vyama vyao kuja kuwakilisha chama huku juu. Kwa hiyo vyama vingine vikikataa kushiriki, ina maana havitaleta mgombea. Ina maana mgombea ambaye ametolewa na chama kimoja, kwa maana ya chama cha CCM mwaka 2019, anabaki kuwa mgombea pekee, anapita bila kupinga.
Yeah. Na nitaongea kwa pande zote tatu. Hiyo 2019 ni uchaguzi ambao binafsi uliniumiza na ulininyima baadhi ya nguvu. Mimi napenda sana masuala ya kijamii na nimegundua kabisa jamii inaongozwa na siasa. Kwa hiyo nimekuwa touched sana na kujua siasa inafanya nini. Viongozi wale wa vyama pinzani wale wakubwa, Chadema, NCCR Mageuzi, CUF, ACT Wazalendo, NCCR, vyama hivyo vilikuwa kama 8 ndio vilijitoa 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
ACT Wazalendo. Ndio.
Niliona kwanza wamewakosea kwa sababu wanadai kulikuwa kuna udanganyifu. Nashindwa kuongea, sikuwepo kwenye mfumo, sijui madhaifu yalikuwa yapi. Lakini kuna namna vyama pinzani.
Nikudokeze tu kwamba madhaifu yaliyokuwepo, ukataji wa watu majina, mtu kajaza fomu vizuri, lakini anaonekana amekosewa, anarudishwa, anaenda rudi, watu wakaona
Okay, madhaifu yaliyokuwepo ni kwamba okay, kitu cha kwanza nataka tuwe wazi. Uongozi wa serikali za chini, serikali za mitaa, vitongoji, kwenye taaluma hauzingatii sana zile taaluma kama ilivyo kwa ngazi kubwa. Namaanisha taaluma yake kubwa ni kujua na kusoma na umri.
Kujua kusoma na kuandika na umri.
Ya, miaka 21 unachukua fomu, una uwezo kuwa mwenyekiti, una uwezo, si ndio? Ni umri ambao unaruhusiwa. Sasa taaluma kama izingatiwi, ujazaji wa fomu ni kitu kidogo sana, lakini taaluma inahitajika sana. Na kama tunajua kwamba kuna watu wako vijijini lakini pia ni wanachama. Kuna namna niliangalia CCM, ndio kuna lawama zipo. Mimi kidogo sipendagi sana kujikita kwenye chama, lakini nikijikita kwenye uhalisia, CCM ilitoa waandamizi wengi sana wakasaidie wagombea jinsi ya kujaza fomu. Ni kitu kadogo kujaza tu fomu, ni kitu kadogo.
Ndio, ndio.
Lakini vyama pinzani, sijui sasa labda ni budget issue, labda ni hivyo. Kuna namna unaweza kusema kwamba walionewa, lakini unakuja kuuliza swali jepesi, ni kweli mlifikisha watu wawakilishi wachache ambao watawasaidia wale wagombea jinsi ya kujaza fomu?
Ndio, ndio. Naungana na wewe Mwakatobe.
Sawa. Kwa hiyo hicho ni kosa la kwanza kwenye vyama vya siasa pinzani. Cha pili, kuna baadhi ya majimbo niliangalia kuna viti zaidi ya 88 vyama pinzani walipita, sawa, lakini wale viongozi wajua vile vyama hawakuona zile nafasi 88. Walichofanya ni kujitoa. Unajua ukisema chama kimejitoa, maana hata unaua hata ile haki ya yule mtu aliyepita.
Yeah.
Ina maana kuna wachache walijaza vizuri, lakini vyama vyosema tumejitoa vilitoka.
Yes.
Kwa hiyo hii kesi iende pia na kwa vyama pinzani. Unapokuwa kiongozi mkubwa, usiangalie nafasi yako, usiangalie nafasi ya chama, sawa? Hata jinsi ya kutatua matatizo, sawa? Tunasema tatizo ni moment na fulani moment ni tukio, kwamba tatizo lilikuwa limetokea kwenye vitongoji 10, lakini kuna vitongoji viwili hakuna hilo tatizo.
Ndio. Niko sawa.
Hivi hebu njoo tutatue kwenye vitongoji 10, viwili tusiathiri. Ukisema kujitoa maana yake umeathiri hadi vile 10. Kuna vitongoji zaidi ya 88 na mitaa iliathirika kwa sababu ya hiyo vyama kujitoa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni cha kwanza. Ukishajitoa ina maana uliyemwacha hana kosa, si ndio?
Ndio. Yeah.
Yeye amebaki peke yake, uchaguzi utakuweje?
Yeah.
Ni uchaguzi wa huru na haki.
Ndio.
Huru ni ipi? Ni kwamba amegombea peke yake.
Haulazimishwi kushiriki, ndio.
Sasa yuko peke yake atatolewa? Hapana. Na kuna hoja ulisema kuhusu
Nipigilie msumali kwamba ukijitoa na mtu ambaye amesimama pale watu wanamkubali, na maana tayari umemkosesha mtu huyo haki ya kugombea. Tunadhani kwamba na kumekuwa na hoja kwamba kwa nini tusiwe na mgombea huru?
Mgombea ambaye anaweza kusimama, chama kijitoe kisijitoe, iwe mvua iwe jua, yeye anaona anaweza kuwawakilisha watu, aingie kugombea. Sheria ambayo tuko nayo kwa sasa hairuhusu mtu kugombea akiwa bila chama, na ndio maana chama kinaonekana kwamba hata watu ambao walikuwepo wanakubalika, kwa sababu tu chama kimejitoa, basi wanakosa kuendelea kugombea.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa. Natumia mawazo mengi lakini na mawazo binafsi. Kuna nchi zilizoendelea mgombea huru anaruhusiwa na kuna namna anafanyika, lakini nadhani tupende sana kutumia environment zetu kujaji aina ya maisha tunayotaka, kuanzia maendeleo nyanja zote tatu, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwenye siasa, siasa ni uongozi. Siasa ukimchagua yule mtu jua anaenda kufanya maamuzi. Vyama ni nembo tu, nembo ambayo inatupa ishara kwamba wewe unakubalika. Tumeelewa?
Okay.
Mgombea huru okay, sija declare taaluma yangu. Mimi ni mwanafunzi wa masters, nasoma project planning and management. Na katika kozi yangu kuna somo nasoma linaitwa policy formulations, mambo ya uundaji wa sera na nini.
Yes.
Mgombea huru anaweza akaja kwa sababu ambazo zisiwe za kimaendeleo ya jamii nzima. Namaanisha akagombea huru kwa sababu ana fedha. Sawa? Akagombea huru kwa sababu amekaa mtaani pale muda mrefu kwa anaujua mtaa mzima. Akagombea kwa sababu ana namna yake binafsi ya ushawishi wa behind, wa nyuma. Sasa vyama vimeweka kufanyisha nini? Vyama kwanza ni ishara kwamba wewe uongozi sio kitu kipya kwako. Mgombea huru si maana yake ni baba ambaye nyumbani yuko vizuri, ni mfanyabiashara mkubwa, lakini ni baba. Akatoka kwenye baba akachukua fomu akagombea. Sawa. Lakini mgombea wa chama ni kwamba ndani ya chama kuna sera za chama anazijua, sawa, na sera zote za chama zimepitiwa na kuhakikisha kabisa zina align vipi na katiba ya nchi, sawa.
Yeah.
Mgombea aliyepitia chama kwangu mimi ni majibu tosha kwamba huyu mtu ana sera ambazo zimemsimamia nyuma ambazo zitamzuia yeye kutoka nje, sawa.
Unachokataa ni kwamba mtu asiwe na mawazo ya mamoja au yametokana na mawazo mengi ya watu wengi.
Nimesema nchi yetu ni hybrid, lakini kuna namna tukitumia mfumo wa top down. Top down ndio huo kwamba mtu mmoja aamue wengine watekeleze, utatusumbua sana, kwa sababu mimi ni tajiri, mfano nyumba yangu nzuri ina paving ndani na nini, maji yanapita yanapita, naona kabisa kuna mabomba yanatoka nje na paving nzuri inatoa maji, lakini yale maji, kuna wenzangu wengi wamekaa maji ndani yanafurika au barabara zimeharibika. Jinsi ya kuchanganua lile tatizo, mimi kwangu ninakoko ni money based, lakini sitokuwa na zile namna. Yaani ninachotaka kusema chama kuna namna kinakuza vijana kuwa viongozi. Angalia vijana wa UVCCM, angalia vijana wa I don't know, vijana wa Chadema, angalia vijana wa ACT Wazalendo.
Chadema, ACT Wazalendo. Ndio vyama ambavyo vina ngome zile.
Kuna namna yani wale vijana tayari wanapikwa, yani anapikwa kisiasa, haharibiwi, anapikwa. Sawa. Kaka, siasa sio kuamka tu na kuongea. Ndio maana hata kuna muda tunafikaga hatua tunasema uongozi ni kuzaliwa nao, lakini hapana, uongozi ni darasa. Sawa? Kwa hiyo mfumo wa kutumia vyama katika ugombea ni mzuri, lakini pia hawa viongozi wa juu waangalie namna ya kuboresha. Ukitumia nafasi yako kusema tumejitoa, mimi mwenyekiti fulani tumejitoa, umesema wewe mmoja, lakini umeathiri watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo tufanye maboresho kwenye vyama. Tukifanya maboresho tutaziba gepu la kuamini kwamba serikali, I mean nchi yetu inahitaji eti ugombea wa mtu binafsi. Ano, siamini kama tumefikia level hiyo, hapana, bado sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Unajua kwa nini wanasema hivyo? Ni kwamba hata mtu ambaye hataki kujiingiza na chama, kwa sababu ukiangalia vyama vya siasa uaminifu wake umekuwa ni mdogo sana kulingana na mazingira ambayo yapo. Utashangaa mtu leo yuko Chadema, mara kesho yuko ACT Wazalendo, mara kaja CCM. Kwa hiyo potential people au watu ambao wanakuwa wanabaki kugombea nafasi za kisiasa wanaendelea kuwa wale wale. Kwa hiyo hata wale wasiopenda kujiingiza katika hiyo mifumo hiyo, kwa sababu kama unavyojua wanasema siasa mchezo mchafu, wasiotaka kujiingiza kwenye hiyo mifumo ya chama cha siasa, wakitaka kugombea wanakosa hiyo nafasi ya kugombea kwa sababu hawajaamua kujiunga na vyama vya siasa. Hauoni hii ni sababu tosha kwamba kama watu wako huru wanaweza kuamua kujiunga au kutokujiunga, inatosha kwamba watu hawa na waweze kusimama wao wenyewe kama wagombea, kwa sababu Hata akisimama lazima atakuwa tu na kabineti yake, isipokuwa tu hatakuwa na chama.
Okay, sawa. Kuna namna nataka nijenge hoja kubwa. Umeeleza vitu ambavyo ni madhaifu ambayo sasa kwa vijana ni ushauri kwa vijana, nikiwemo mimi na vijana wenzangu wengine, hata wewe mheshimiwa.
Yeah. Okay.
Mafanikio tu kwa jumla, tunasema mafanikio ni kufesi changamoto na kutatua, yani kuenda kwa changamoto na kuitatua. Vijana tuko mtaani tunalalamika, viongozi ni wale wale, wanalisi watoto zao, sio wanalisi. Yule kiongozi anaona kuna namna mtoto wake anaweza akapita kwenye ile njia, sawa? Maanake anamweka darasani mtoto kujifunza siasa. Tumeona juzi kulikuwa kuna uchaguzi wa UVCCM watoto wadogo, si ndio? Ina maana wale watoto sio kwamba eti wamewekwa, wako darasani. Vijana tuko huku tunalalamika kwamba siasa ni mchezo mchafu.
Ona.
Sasa swali langu au hoja yangu kubwa ni kwamba nani ambaye ataenda kutoa ule uchafu? Sio, umenielewa?
Yeah.
Tulivyokuwa tunasoma shule ya msingi kulikuwa kuna ngoma inapigwa, tunaambiwa wachafu wapite mbele.
Pite mbele.
Ngoma inapigwa, wachafu wanapita mbele. Ina maana kuna mfumo wa kuwatoa wale wachafu, wasafi wanabaki, alafu wale wachafu kuna mfumo wa kuwatatua wale wasafi, alafu wakiwa wasafi wiki ijayo Alhamisi na wenyewe wakisema wachafu wapite mbele, hatakuwepo hata mmoja.
Warudi.
Namaanisha nini? Tunaposema siasa mchezo mchafu, sio kweli, ila ndani ya siasa kuna watu ambao wamegundua uhuru wa kufanya maovu, kwa sababu si jamii kubwa inaogopa kushiriki.
Ndio.
Basi kama jamii inaogopa, basi wale wachache wanafanya wanavyoamua. Lakini vijana wakiweka nguvu, kwa mfano niwe mwazi, kuna namna saizi dunia imebadilika, nadhani ni utandawazi. Vijana wanahoji sana, wanahoji sana sana, wanahoji.
Yeah. Sure.
Sasa ile kuhoji nimpongeze Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nafuatilia sana sakata la DP World, ni serikali kubwa, naweza nikawa nje ya mada, lakini kuna namna bunge lilipitisha ule mswada kwa kula, si tuko kwenye nchi ya demokrasia, kula nyingi ndio zinaamua.
Yeah. Yeah.
Lakini Mheshimiwa Rais aliwaza, kwa yeye saini yake ndo hatua ya mwisho kabisa ya kusema kwamba hii mswada umekoko ni polisi inaenda kutengenezewa sheria. Aliomba ile sera irudishwe tena kwa sababu aliona kuna comment zinatoka, lakini wengi watu wa comment wale ndio wale ambao wanatoka kwenye umri wa 15 hadi 35. Namaanisha nani? Vijana.
Vijana.
Kwa hiyo inamaanisha nini? Vijana, zile changamoto za kwenye vyama ni kwa sababu sisi hatupo. Tufanyeje? Nenda CCM, nenda Chadema, nenda ACT, nenda pale ambako kwenye zile changamoto, nenda kawe chanzo cha kutatua.
Kashiriki. Okay.
Tunaelewana? Alikuja Magufuli, tulimsifia, alikuwa kiongozi mzuri, tusio waongo.
Yeah.
Lakini Magufuli je, amekuweje kuweje kwa kiongozi mzuri? Alienda kwenye vyama vile vile. Alijua kama kuna changamoto CCM, nitaenda CCM, nitatatua nikiwa pale CCM. Na kweli kuna mabadiliko mliyaona.
Yeah.
Tunatakiwa wote tuwe na mindset kama marehemu Magufuli. Changamoto unaifesi, unaitatua. Hata mafanikio ya maisha ya kawaida.
Sure.
Sawa? Mwanafunzi anayefeli, solution sio kukimbia shule.
Yeah.
Go through kufeli kwako, tafuta namna ya kufaulu, ndio umeshatatua tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini huu mfumo wa kutumia vyama katika kupata appointers, wale contesters wagombea, ndio huu utumike.
Yeah.
Nini kifanyike kwenye ile vyama? Waende vijana, tuende sisi vijana tukatatue.
Yeah.
Yeah.
Sasa maybe ni wewe uko kuhaso huko Dar es Salaam, nyumbani kwenu Mbeya, si ndio?
Yeah.
Utakuta kwamba hauoni kama uko unatosha zaidi katika mtaa wako kugombea nafasi ya uongozi labda wa mtaa. Huoni kama hii ni hindrance ya vijana wengi ambao wako mjini au wako maeneo mbalimbali ambao wana hustle, wanaona kwamba mtu kugombea nafasi mpaka arudi kwao. Umeiona hiyo sana maybe.
Sasa ameongea kitu kizuri, lakini pia ndo ni makosa. Baba wa taifa alifanya kitu, alirasimisha nchi kuwa moja. Alivunja makabila, alivunja umbea, alivunja Umwanza, Ushinyanga, Uarusha.
Yeah.
Akataka tuwe na ile do policy ya kufikika. Leo ukienda Mbeya hawakuulizi kabila lako ni nani. As long as wewe ni Mtanzania unakuwa na uhuru wa kufanya biashara na kila kitu. Nikisema mimi nipo Dar es Salaam, lakini natakiwa niwe kiongozi Mbeya, nakuwa nimewaonea watu wa Dar es Salaam ambao naishi nao.
Ndio.
Kiongozi mzuri kama ulivyosema mwanzoni ni yule ambaye anatatua changamoto za jamii husika. Mimi nakaa Kimara Temboni, manake mimi changamoto ninazoziona kila siku ni za pale, barabara ninazozijua, wananchi, vurugu, vyote ninavyovijua ni vya pale Temboni. Nikienda nyumbani ni likizo wiki moja, wiki mbili. Mimi ni mfanyabiashara, siwezi nikakaa nyumbani zaidi ya mwezi.
Yeah.
Kwa hiyo kama sheria ya serikali Inasema mimi ni kijana ambaye serikali ya mtaa inanitambua nakaa Temboni, basi mimi kumbe natakiwa kama nawaza uongozi nianzie pale pale Temboni. Tumeelewana? Kuna namna tu inabidi uwe pale, na kwa sababu mwisho wa siku tuje tuwazue. Ukishafika kwenye serikali kuu unakuwa waziri, waziri unazamana nchi nzima. Ukiwa na ile tabia ya kuwaza mimi lazima Mbeya, kuna namna utatunyima maendeleo watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo turuhusiwe kuwaza katika yale mazingira tunayoishi. Ukiwa mwanafunzi kuna namna. Mfano mzuri hapa hapa, mheshimiwa ulikuwa kwa waziri wa college, I mean mbunge, mwakilishi wa wanafunzi, ile ndio ilikuwa jamii yako, na ndio maana ulikuwa una uwezo wa kutatua changamoto za pale, kwa sababu ndio jamii unayoishi.
Yeah.
Kwa hiyo hata vijana niwape tu nguvu ya kwamba unaishi Sinza hapo hapo, hiyo ndio jamii yako, na unaweza kugombea Sinza hapo hapo. Yeah.
Ndio.
Nadhani hiyo inaweza kawa vizuri zaidi.
Sawa sawa, Meiven, nimefurahi kusikia hilo. So wewe binafsi kwa mwaka huu 2022 eneo ambalo upo una mpango wa kugombea?
Binafsi ni declare interest, hapana.
Yeah.
Sio kwamba sina vigezo, mimi ni Mtanzania, umri unaruhusu, taaluma inaruhusu, na pia wanasema uwe ndani ya chama, ID yako
Uko ndani ya chama?
Nipo ndani ya chama.
Okay.
Inaruhusu, lakini sipo katika nafasi ya kutaka kugombea.
Ukishasema uko ndani ya chama inakuwa automatically kama vile ukisema nipo chuo kikuu, anajua tu ni chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini ukishasema tu niko ndani ya chama, tunajua chama Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo Okay, I know. Anyway, sio vibaya kudeclare. Unajua mimi ni Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni kijana ambaye niko active sana, najua ninachokifanya, na ndio maana hoja zangu napenda kulenga uhalisia.
Okay. Okay.
Mimi naiona jamii, na undergraduate bachelor yangu, degree yangu ya kwanza nimetoka kwenye ndaki ya sayansi ya jamii. Kwa hiyo nimeisoma jamii, sawa. Kwa hiyo mimi kuwa CCM haizuii kufanya jamii kwenye maendeleo, hapana. Nashiriki sana mijadala na huwa na hoji. Jinsi yangu ya kuhoji, nachukua tatizo naliweka hapo, nilisikize viongozi nalitazama vipi.
Ndio.
Sawa? Ya, na ndio maana nimesema vijana njoeni, njoeni CCM, nendeni Chadema. Na marafiki zangu wako Chadema, tukikutana tubishani kwamba wewe CCM jenga hoja. Kuna namna na mimi ili hata kesho kesho kutwa tukija kuwa viongozi wakubwa au tukija kuwa tunaita makada wa vyama, tuwe na namna ya kutatua.
Yeah.
Tukija kuwa makomrade, tuwe tuna namna ya kutatua.
Yeah.
Sasa nikisema eti oh, chama ni nembo tu inayokuruhusu wewe kuingia kwenye siasa.
Makamanda. Yeah.
Sasa okay, ukiwa mgombea binafsi
Na kuna chama afu kuna wewe. Yeah.
namaanisha ukiwa ndani ya chama unapata nafasi ya kukutana na watu wenye mawazo ya uongozi. Unakuwa unashiriki vikao, unashiriki mijadala, unakuwa unajua nchi inaendaje. Sasa kijana ambaye unafanya biashara, unataka upate hela ukiwa na miaka 40 ndio uje kwenye siasa, kuna namna uongozi wako utakuwa ni wa shida.
Ndio. Utakuwa umechelewa. Hautakuwa unajua.
Uongozi ni mbegu. Ya, uongozi ni mbegu. Tunapanda kutoka chini, tunapanda. Mbegu inakuwa, tunapalilia, sawa. Kupalilia maana yake nini? Kupalilia maana yake kuna madhaifu yanaibuka, lakini kwa sababu unaamini kabisa hichi kitu, huu mmea unaenda kuwa mkubwa na utazaa, unatoa yale matatizo, mmea unauacha.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha faida kukua kwenye vyama ambao vijana na washauri na wengine waingie, unakuwa kwa kujua misingi ya siasa. Kuna madhaifu mtaani mnayaongea tu, lakini ukija kwenye siasa unagundua okay, hii hapa kuna mfumo sisi tunaosoma police tunaita black box, kwamba huku kuna jamii, hapa pana box jeusi, alafu huku kuna decision makers, wale wanaotoa maamuzi ambao ndio viongozi, ambao ni serikali.
Kumbe ilikuwa inaenda hivi. Ndio.
Sasa ukiwa nje ya siasa, ukiwa nje ya vyama hivi, hutojua ile black box ina nini ndani. Kwa hiyo njia sahihi ya kuingia kwenye black box, ile box jeusi, na kujua nini kinachofanya jamii imesema hivi, alafu viongozi wameamua hivi, ni nini kipo katikati. Kwa hiyo ukiingia utajua okay, kumbe pana black box hapa. Kuna maamuzi ambayo jamii haioni, lakini viongozi au watu waliopo kwenye vyama wanaona.
Ndio.
Ukiwa Chadema, ukiwa ACT, ukiwa CUF, chama chochote, hii black box utaiona.
Ndio.
Yeah.
Asante sana Mwakatobe, umeshare mengi. Kipi ambacho ungependa kumalizia sijakiuliza, ungependa kushare zaidi?
Yeah. Mwaka 2024 vijana, mtazamo wetu mmoja ni mzuri, lakini pia ni hafifu. Tunatamani kuwa wakuu wa wilaya kwa sababu tumemwona Joketi, tumemwona Nikiwa Pili, tulimuona Mwinjumbe,
Mwinjuma, Mwanefwe.
Mwinjuma Manefoi, ya Manefoi ndio jina jepesi.
Yeah.
Zile nafasi chache sana, sawa.
Yeah.
Lakini hebu leo tamani kuwa mjumbe, tamani kuwa mtendaji, tamani kuwa mwenyekiti. Utagundua ni nafasi ambayo ipo mtaani kwako na kuna namna unaweza ukaipata, hata kama usipoipata leo, kuna namna unaweza ukawa active na ukawa unapewa consideration.
Sawa sawa.
Sawa? Lakini ukiwa una, namaanisha sio kama sijasema usifocus kubwa, namaanisha anza kupanda mbegu yako. Unafanyeje? Kuna vikao vya chama shiriki, kuna vikao vya serikali ya mitaa shiriki.
Ndio.
Kuna namna vijana, ili neno ngoja niwatenganishie.
Ndio.
Kuna neno moja ambalo mimi naliita fursa, jicho la fursa, lakini kuna mwingine anaita kielele. Kwa hiyo angalia wewe unakioneje. Jicho la fursa ni nini? Wale watu ambao wanahoji, wanauliza serikali za mitaa, jamani, mbona sungusungu wanachukua kodi lakini hatuwaoni?
Hatuwaoni.
Mbona sungusungu wanakuja nyumba ni moja, sungusungu wanasema kila chumba kilipe kodi kwa sababu tumepanga.
Kila chumba kilipe.
Na je, ndio wanapofanya kwenye nyumba nzima? Hapana. Ukiwa unahoji vile, hautaonekana una kielele, utaonekana ni kijana ambaye una jicho la fursa, unatamani kutatua.
Ndio. Ndio.
Ukiwa na akili hivyo, kesho tutakuta kule juu mtu ukiwa umeiva. Kwa hiyo ombi langu kwa vijana, 2024 ndio kwanza Januari imeanza, kwa hiyo tunaweza tukaweka ratiba zetu vizuri. Vikao, vyama vimeshaanza kuandaa watu, vyama vimeanza kuandaa mijadala. Twendeni tukashiriki, tusishiriki tu kusikiliza. Tusikilize hoja, tuulize maswali, tutoe michango yetu ili tunapofika Novemba, sijui lakini maanake waziri bado hajadeclare, najua inaweza ikawa Novemba, ili kama uchaguzi utakuwa ni mwezi wa 11 mwaka huu, mawazo yetu yawe sehemu ya sera za wagombea.
Yeah.
Sawa. Kikao cha mtaani, tunaamini mtaa ina watu wengi sana, 200.
Ndio.
Kwenye kikao mmeenda 50.
Yeah.
Maanake hata ukinyosha mkono ni rahisi wewe kuonekana na kuruhusiwa.
Kuonekana, ndio.
Lakini ukienda kwenye dialogue ya kubwa hizi, kuna namna tu mikono inakuwa mingi. Kwa hiyo vijana tuanze kuheshimu uongozi wa serikali za mitaa, na kuheshimu ni kushiriki.
Ndio.
Tuwe active. Ukishiriki utagundua wagombea. Alafu pia kuna nafasi za wale ambao watasimamia uchaguzi. Nafasi kubwa zile zinatoka kwa ministries, na maanisha hizi sekta. Kwa mfano kwenye ngazi ya mkoa atakuwa ni mkuu wa mkoa, ngazi ya wilaya atakuwa mkuu wa wilaya, ngazi ya kata atakuwa someone. Lakini kwenye hizi ngazi ndogo watahitajika watu. Tusikubali vijana kuzikosa zile fursa. Nenda kajue kwamba kwenye upigaji kura kuna nini na nini. Sawa?
Ndio.
Vijana unakaa mtaani unasema kura zinaibiwa, lakini hujawahi hata kushika kwenye nini? Kwenye zoezi la uhesabuji kura. Wewe una gani kura zinaibiwa? Njoo zile nafasi watatangaza, Kiongozi atatangaza kabla ya siku 72 nadhani. Zinatangazwa zile nafasi. Nendeni watu, sikilizeni, gombeni. Kwa hiyo kuna namna tu utajikuta vijana tumeshasogea. Tukishasogea maana tutakuwa tunajua nini kinatokea.
Sawa sawa.
Vijana tunataka maendeleo, siasa ndio nyenzo ambayo inaweza katupa maendeleo tunayotaka. Hiyo ndio kauli mbiu yangu leo.
Sawa sawa. Asante sana Bwana Meiven kwa mengi ambayo umeyashare, kwa kweli ni nondo nyingi.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa The Walking Bridge, kama alivyosema ndugu Mwakatobe, heshima katika serikali ya mtaa si shikamoo. Heshima ni kushiriki kikamilifu katika masuala mbalimbali yanayotokea katika jamii. Nami naelekea kufunga, niseme kwamba uchaguzi wa mwaka 2024 jitokeze kushiriki kikamilifu. Tambua ya kwamba serikali mbovu, viongozi wabovu wanachaguliwa na wananchi wale wasioshiriki kikamilifu katika kuchagua, lakini pia kusoti viongozi ambao wanafaa kuongoza serikali ya mitaa. Tuipe serikali ya mtaa thamani sawa na ile ambapo tunaipa nafasi ya mbunge na rais. Hapo tutakuwa na serikali ambayo inaweza kutatua changamoto zetu. Mpaka hapo sina la ziada. Langu jina ni Saidi Ramadhan. Tafadhali usisahau kusubscribe, like na comment The Walking Bridge.